Okay? Kitu cha kwanza kabisa na muhimu sana katika kuandika kitabu ni wazi kwamba utahitaji wazo. Wazo ambalo utaandikia na wazo ambalo litakuwa na watu wengine pale ambapo utakuwa umeweza kulikamilisha na kuweka katika kitabu. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakikwama katika upataji wa wazo. Hivi napataje wazo la kuandikia kitabu? Yaani nalitoa wapi la kuandika kitabu? Hiki imekuwa ni kitu ambacho kinawatatiza watu wengi sana. Mtu anaanza kufikiria yaani uandishi wa kitabu, yani anaona yani kama yani sijui kama kitu yani fulani au ni kitu cha watu wachache ambao wameteuliwa au watu wachache ambao wamewekewa mikono kuweza kufanya vile. Hata hivyo napenda ni kwamba kitu muhimu sana na hitaji la msingi sana katika uandishi wa kitabu basi ni wazo. Kwa hiyo tutahitaji kuanza na wazo. Utahitaji kupata wazo ambalo utaenda kuandikia ili uweze kulikuza na hatimaye kuweza kuliweka katika mfumo wa kitabu.
Ili
Naomba kujua kama mnanipata vizuri kile ninachoongea. Kama kuna mtu anapata shida na anaweza kaniambia kwamba unanipata vizuri au la unipati vizuri.
Na mheshimiwa, tunakufuata vyema, ila kuna baadhi ya wenzetu ambao kwamba hawajamute, kwa hiyo hatukusikii vizuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba afadhali wangemute ili tuweze kukupata.
Okay, sawa. Basi naomba kila mmoja aweze kumute mic yake. Baadaye tutakapomaliza kipindi tutaruhusu kila mtu aweze kuongea. Tutakuwa na kipindi cha maswali, tutakuwa na kipindi cha maswali na kila mtu ataweza kuuliza maswali au ataweza kutoa hoja kulingana na vile ambavyo tutakuwa tumezungumzia. Kwa hiyo nategemea nitaongea kwa takriban dakika 40 mpaka 50, sitazidi hapo. Baada hapo tutakuwa na mahojiano au tutakuwa na mazungumzo zaidi, kila mtu atapata nafasi ya kuweza kuongea kitu katika mjadala wa leo. Kwa hiyo kwa sasa hivi naomba kila mtu aweze kumute mic yake ili tuweze kwenda sawa. Baadaye kila mtu ataruhusiwa kuweza kutoa hoja ya hiki ambacho tuna nani, mada ambayo tunaijadili mezani. Sasa nikiendelea kwenye swala zima la wazo, ni kwamba ili kupata wazo zuri kuna mbinu au kuna namna au vitu ambavyo unaweza ukavitumia kuhakikisha kwamba unapata wazo. Na hivi hapa ndio vitu baadhi ambavyo ningependa kueleza ni kwa jinsi gani ambavyo wewe unaweza ukapata wazo la kuandika kitabu. Naomba ambao mmefungua mic zenu muweze kuzifunga ili tuweze kuelewana vizuri. Kitu cha kwanza, unaweza ukapata wazo bora sana kupitia kusoma vitabu. Kuna usemi kwamba tone la wino linaweza likafanya mamilioni ya watu kufikiri. Kitu fulani ambacho kimeandikwa kinaweza kikafanya watu wengi sana kuweza kufikiri. Hivi ni kwa namna gani hiki kitu kiko hivi? Mwandishi alikuwa anamaanisha nini aliposema hivi? Kitu kidogo tu kinaweza kikakufanya ukaingia katika fikra za ndani kabisa, kukitafakari kile kitu, kutaka kujua ni nini haswa kipo nyuma ya ile kauli. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo unaweza ukajikuta unakuja na kitu cha kipekee ambacho pengine hata mwanzo kilikuwa hakijakusudiwa au kilikuwa hakijafikiriwa. Kwa hiyo ukapata wazo ambalo wewe mwenyewe unaweza ukaandikia. Kwa njia ya kwanza kabisa ni kusoma vitabu. Lakini hii sio tu kusoma vitabu kwa ajili ya kupata wazo la kuandika. Mwandishi kama mwandishi unapaswa kuwa msomaji mzuri wa vitabu. Hii inakusaidia kwanza kujua pia waandishi wengine wana style gani katika uandishi. Waandishi wengine wanazipelekaje mada zao, wanaanzaje, wanaendelezaje mada walioianzisha, wanahitimishaje, wanajengaje hoja. Kwa hiyo hiyo inakupa pia mwanya wa kuona watu wengine wana uandishi wao ukoje. Kuna usemi kwamba asilimia kubwa sana ya waandishi, yani karibia kila mwandishi, kuna namna fulani waandishi waliomtangulia wamemwathiri. Kwa hiyo kuna vitu fulani kutoka kwa waandishi ambao wametangulia ambavyo na yeye pia unakuta vipo katika uandishi wake Au la ameviiga, au labda kuna namna fulani amevitumia kutoka kwa waandishi ambao wamemtangulia. Kwa hiyo kama mwandishi wa vitabu utahitaji kuwa msomaji mzuri sana wa vitabu ili kupata mawazo, ili kujifunza mbinu mbalimbali za uandishi na kupata vitu vingi sana kutoka kwenye vitabu. Njia ya pili ya kupata wazo la kuandikia ni kuongea na watu. Kadri unavyokuwa unaongea na watu au kadri unavyokuwa unawasikiliza watu wakiongea, unapata vitu vingi sana kutoka kwa watu. Matatizo ambayo yanawakumba watu kinaweza ikawa kitu cha wewe kuweza kuandikia. Vitu ambavyo watu wanapendelea kinaweza ikawa kitu ambacho wewe unaweza kuandikia. Vitu ambavyo vinawakera watu kinaweza ikawa kitu ambacho wewe pia unaweza kuandikia. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo pia vinaweza vikakupa mwanya au nafasi ya wewe kupata wapi pa kuweza kuandikia. Kwa hiyo ukiongea na watu kama mwandishi, usiongee nao tu, usiishie tu kuongea nao. Nadhani mara nyingi sana tumesikia wasanii labda katika tasnia ya mziki, utasikia anasema nilipata wimbo fulani siku fulani nilipokuwa labda sehemu fulani mjini napita, nikasikia mtu anasema hivi. Amewatumia watu. Kile kitu ambacho watu wanaongea kwake kimekuwa amekibadili au amekikuza na kukiweka katika mfumo wa mziki. Au mwingine labda anasema siku moja nilikuwa sehemu fulani tunaongea na fulani, au nikasikia kitu fulani, au watu walikuwa wanashangilia kitu fulani, nikapata wazo pale. Kwa hiyo ni sehemu, yani vitu vya aina hiyo vinaweza vikawa ni sehemu vya wewe kupata wazo la kuweza kuandikia. Na kitabu ambacho kimetokana na watu, ni wazi kwamba watu hao pia watapenda kukisoma kwa sababu kitakuwa na suluhisho ambalo linawasibu au kitu ambacho kinawakumba. Kwa hiyo watakuwa tayari kukisoma pia ili kuweza kupata majibu ya maswali ambayo pengine wao walikuwa wanajiuliza kwa siku nyingi, walikuwa hawajawahi kupata, lakini wewe umeweza kuyafumbua na kuweka katika mfumo wa kitabu. Njia ya tatu ya wewe kupata wazo ni kupitia milio ya vitu. Tukiwa tunatembea katika mazingira yetu, kuna milio ya vitu mbalimbali huwa inakuwepo. Kwa mfano labda milio labda ya magari, milio ya pikipiki, milio ya nini. Hiyo yote inaweza ikawa mwanya wa wewe kupata kitu cha kuweza kuandikia. Nakumbuka mwaka juzi nilikuwa na mdogo wangu, tulikuwa sehemu tunafanya kazi. Sasa ilipita ndege angani, helikopta ilipita karibu. Sasa katika kupita kwake ile helikopta ilikuwa ikipiga kelele, ilikuwa ikitoa mlio, yani mlio kweli kwa pale ilipokuwa. Mdogo wangu alikaa akatafakari, baadaye akaniuliza akasema, hivi kaka, hapo umejifunza nini? Nikamwambia kuna kitu nimejifunza ila nitakwambia baadaye. Akasema haya, ngoja nani baadaye. Sasa ndo baadaye akaniuliza, kwa hiyo ulijifunza nini? Baada ya kuwa tumemaliza kazi, nikamwambia nimejifunza kwamba kadri unavyokuwa katika maeneo ambayo sio ya kwako, basi utakuwa ni mtu wa kupiga kelele sana. Hiyo helikopta iliyopita pale haikupaswa kupita mazingira yale, imepita karibu sana, ndio maana ilikuwa inapiga kelele sana. Laiti ingekuwa juu zaidi singepiga kelele hivyo. Kwa hiyo kadri unavyokuwa katika mazingira ambayo sio ya kwako, utakuwa mtu wa kupiga kelele sana. Nikawa nikimwambia hivyo. Na mwenyewe sasa baadaye ndo akaja akaniambia, mimi nilichojifunza hapa ni kwamba kadri unavyoenda mbali zaidi, kadri unavyoinuka juu zaidi, ndivyo unakuwa na nafasi ya kuweza kung'aa zaidi. Akaniambia hiki kitu naenda kukiandikia. Siku chache baadaye, kama siku 3 au siku 4, alikuja na andiko zuri sana. Nilishangaa, hivi kweli kutokea hapa ndo ameweza kuandika andiko la aina hii? Kwa hiyo naongea hivi kusisitiza kwamba vitu au milio ya vitu mbalimbali inaweza ikawa sehemu ya wewe kujifunza na kuweza kupata wazo ambalo wewe mwenyewe pia unaweza kuandikia. Njia nyingine ambayo unaweza kutumia kupata wazo ni matukio ya kijamii. Kuna matukio mengi sana yanatokea kwenye jamii zetu, matukio kama ya birthday, matukio ya mwaka mpya, sherehe mbalimbali zinazokuwa zinaendelea katika jamii zetu. Kwa hiyo hayo yote yanaweza kawa sehemu ya wewe kuweza kupata wazo la kuweza kuandikia. Njia nyingine ni kupitia mazingira ya asili ambayo yametuzunguka, miti, misitu na nini, na yenyewe pia inaweza kawa sehemu ya wewe kuweza kupatia wazo la kuweza kuandika kitabu. Nadhani Kuna nani, kwa mfano kwenye tasnia ya muziki utasikia kwamba labda mwanamuziki au mtu fulani mtunzi anasema alikuwa katika mazingira fulani ndio akasikia mlio labda wa ndege, alafu ule mlio ukamsaidia kutengeneza melody fulani ambayo alitumia kwenye wimbo wake. Kwa hiyo katika mazingira yale yale pia mwandishi unapaswa kuwa mtu wa kuyatumia kwa manufaa yako ili kuweza kupata mawazo mbalimbali ambayo unaweza ukaandikia. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maeneo ambayo unaweza ukayatumia, lakini kwa mfano hebu tuseme kwamba umeyatumia hayo yote afu hujapata kitu cha kuandika. Yaani umejaribu kuyatumia hayo yote na bado hujapata kitu cha kuandika, unafanyaje? Hapo ndo naweza nikushauri kwamba pengine tu kaa chini, chukua kompyuta yako kama unatumia kompyuta au kama unatumia simu, chukua hicho kifaa alafu anza kuandika. Hebu kuna title ambazo huwa na suggest, ambazo huwa nashauri watu wanaweza kaanza nazo katika kuandika. Kwa mfano, anza kuandika jinsi ya, alafu unaweza ukaendeleza mbele, labda jinsi ya kufuga labda kuku, jinsi ya kuongeza bidii katika kazi, jinsi ya, yani tafuta tu jinsi ya, anza na jinsi au namna ya, alafu mbele yake ongeza kitu ambacho kipo katika tasnia yako ambayo ungependa kuandikia. Au andika uandishi wa kibunifu. Hebu fikiria kwa mfano unaandika andiko la kibunifu alafu unaanza na herufi ya kwanza A, labda alikuwa amekaa chini, alafu unaendelea unaeleza unaeleza, alafu aya inayofuata unaanza na herufi B, labda baada ya hapo akafanya hivi akafanya hivi, alafu unakuja herufi cha, unaendelea hivyo hivyo mpaka herufi Z. Hebu fikiria uandishi wa aina hiyo ambavyo unaweza ukawa unavutia kwa msomaji na kwa mtu ambaye ataweza kuipata hiyo kazi yako. Ni uandishi wa kipekee ambao pia ni wa kibunifu sana. Hebu fikiria kama katika hizo mbinu ambazo nimeeleza hapo juu umekosa kabisa kitu ambacho unaweza ukaandikia. Hebu fikiria kuandika uandishi pia wa aina hiyo. Au pia njia nyingine, labda unaweza kufikiria kuelezea kuhusu, labda hebu fikiria labda mtu ambaye amefukuzwa kazini. Sasa unataka kuelezea kutokea pale mtu wa aina hiyo, au kuelezea mada ya aina hiyo, au mtu ambaye labda amepata kazi ambayo ilikuwa ni kazi ya ndoto yake, na wewe ungependa kumuelezea mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo vitu vya aina hiyo pia vinaweza kukusaidia kupata mawazo ambayo unaweza ukaandikia kitabu. Au la, pengine unaweza ukaingia mtandaoni. Siku hizi mtandao umerahisisha sana, mtandao wa Google, vitu ambavyo watu wanapenda sana kujua, vitu ambavyo watu wanapenda kufuatilia sana, vitu ambavyo watu wangependa kupata suluhisho, au matatizo ambayo watu yanawakumba lakini watu wangependa kupata suluhisho lake. Kwa hiyo unaweza pia ukavitumia hivi vitu katika namna ya kuweza kuviandikia kitabu. Unaweza ukaingia Google ikakusaidia kujua ni wapi hasa watu wana shida, kwa hiyo wewe uweze kuitatua na uweze kuitumia hiyo kuandika kitabu. Kwa hiyo walau kwa ufupi, hivyo ndivyo unaweza ukapata wazo la kuandika kitabu. Hayo tu ni baadhi ya maeneo ambayo unaweza ukatumia katika kuhakikisha kwamba unapata wazo la kuandika kitabu. Kitu muhimu sana kama mwandishi, ni kuhakikisha kwamba unatembea na notebook au unakuwa na notebook ambapo utakuwa ukiandika mawazo mbalimbali ambayo utakuwa unayapata. Huwa kuna mawazo mengi yanakuja ndani ya siku, lakini utakuta kwamba hayo mawazo unayapoteza kwa sababu hujaandika. Baadaye unakaa nafikiria, hivi ni wazo gani nilipata muda ule? Hata kama tayari umeshaanza kuandika kitabu, andika tu yale mawazo ambayo utakuwa unayapata, aidha kwa ajili ya kuongeza kwenye kitabu au kwa ajili ya kuboresha kitu fulani kwenye kitabu au kwa ajili ya kuanza kitu kipya ambacho ulikuwa hujaandika kwenye kitabu. Tafuta tu sehemu ambapo unaweza ukawa unaandika vitu vichache ambavyo vitakukumbusha baadaye ukikaa kwenye kompyuta au simu yako au daftari lako kwa ajili ya kuandika. Kwa hiyo jenga utaratibu wa kutembea na notebook. Hata unapokuwa umeenda labda kanisani, unaweza ukawa na notebook yako, unaandika vile vitu ambavyo unaona hapa naweza nikaandikia kitu fulani. Ukiwa kwenye daladala unakuwa na notebook kako sehemu, unaandika mawazo fulani ambayo yanakuja, unaona kwamba hili wazo baadaye naweza nikaliandikia, hata kama sio kitabu, naweza nikaliandikia story fupi, naweza nikaliandikia makala fupi, naweza nikaliandikia kitabu, vyovyote vile ambavyo wewe utaona inafaa. Kwa hiyo jenga utaratibu wa kuwa na notebook, na ubora katika zama za sasa hivi ni kwamba mambo yamerahisishwa sana.
Sio lazima utembee kabisa na notebook ambazo ni za kununua. Unaweza ukawa na simu yako ikawa pia notebook ambapo unaweza ukawa unaitumia kwa ajili ya kurekodi mawazo mbalimbali. Katika mazingira ambapo simu zitakuwa hazihitajiki, basi utakuwa na notebook yako ya kawaida ambapo utaitumia kuandika mawazo ya hapa na pale ambayo utakuwa ukipata kwa ajili ya kuja kuandikia hapo baadaye. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza, ambapo tumeona hatua ya kwanza ni kupata wazo la kuandika kitabu, na tumeona maeneo mbalimbali au njia mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia, na baada ya hizo njia tumeona hivi, kwa mfano hizo njia zote zimefeli, unafanyaje sasa? Tukaona vitu vya zaidi ambavyo vinaweza vikakusaidia pia katika kuhakikisha kwamba unapata wazo la kuanzia la kuandika kitabu. Sasa twende hatua ya pili ambapo ni kwa kuandika sasa. Utakapokuwa umepata wazo, haitoshi tu kupata wazo, lazima wazo lako uweze kuliweka katika maandishi ili watu wengine waweze kulisoma. Na hapa watu wengi sana huwa wanakwama kwa sababu mtu anaanza kufikiria hivi, nikiandika alafu yani watu watanionaje au watu watanichukuliaje kuhusu hiki kitu ambacho nimekiandika. Katika hatua ya kwanza kabisa ya uandishi, haupaswi kuhofu kitu chochote, kwa sababu ni wewe na daftari, ni wewe na simu yako, ni wewe na kompyuta yako. Kwa hiyo hamna mtu mwingine zaidi ya wewe ambaye anaenda kusoma hiyo kazi. Kwa hiyo kwa sasa hivi usihofu kitu chochote, weka chini, andika. Andika lile wazo lako ambalo umelipata, anza kuliandikia. Na hapa kuna vitu muhimu sana vya kuzingatia hasa kwenye kuandika. Unapaswa kuhakikisha kwamba hata kama ilikuwa ni wazo dogo ambalo umelipata, lile wazo unalikuza, unalijengea picha kubwa, unaanza sasa kulikuza zaidi na kulidadafua zaidi, unalitafutia vipengele zaidi, unalitafutia hoja zaidi za kulijengea ili wazo lako sasa liweze kukua zaidi na zaidi. Kwa hiyo likuze wazo lako hata kama lilikuwa dogo. Kitu kingine muhimu sana katika kuandika ni kwamba tafiti zaidi wazo lako. Hata kama wewe ni mbobevu kiasi gani katika mada ambayo unaandikia, utakapoanza kuandika kitabu utahitaji kufanya utafiti. Utahitaji kufanya utafiti zaidi ili kujua vitu gani vinaendelea. Kwa mfano tuseme kwamba labda ni daktari, unahitaji kuandika kuhusu sekta ya labda ulaji au matibabu. Kuna tafiti zaidi ambazo unaweza ukafanya. Kuna tafiti zaidi ambazo zimefanyika na zimechapwa siku za karibuni, unaweza ukazisoma na zikakusaidia. Kuna vitu zaidi ambavyo unaweza ukasoma, vitabu mbalimbali ambavyo pengine hujawahi kusoma, ambavyo unaweza ukasoma na vikawa vyenye manufaa kwako. Na linapokuja swala zima la utafiti, vitabu ndo the best ambavyo unaweza ukavitumia katika kuhakikisha kwamba unapata wazo au unafanya utafiti wa kina zaidi. Kwa hiyo vitumie zaidi vitabu, soma vitabu vingi kadri unavyoweza ili uweze kulipatia wazo lako nyama zaidi, uweze kupata tafiti nyingine au maeneo mengine au watu wengine wanasemaje kuhusu kitu ambacho unaandika, ili sasa na wewe uweze kupata sehemu ambapo unaweza ukajiposition kama mwandishi. Lakini pia ili inakuepusha kurudia mambo ambayo tayari pengine watu wengine washayaandika. Kwa hiyo inakusaidia na wewe kujua sauti yako wewe kama mwandishi utaiwekaje na utaielekezaje katika kuandika. Kitu kingine muhimu sana, kitu cha tatu katika kuandika ni kwamba utahitaji kujiwekea muda wa ukomo katika kuandika kazi. Ni wazi kwamba uandishi ni kazi ya sanaa, yaani kama zilivyo kazi nyingine za sanaa. Kwa hiyo unakuta kwamba ukamilifu wake huwa ni mgumu sana. Yaani unaweza ukajikuta mwaka wa pili, mwaka wa tatu unaandika na kazi haikamiliki, kwa sababu kila wakati utaona kuna marekebisho fulani ambayo ungependa kuyafanya. Kila wakati utaona kwamba kuna vitu fulani ambavyo ungependa kuongeza. Kila wakati utaona kwamba kuna sentensi fulani utapenda kuirekebisha. Kwa hiyo ili kujiepushia hili ambalo linaweza likakuzuia wewe kutokutoa kazi yako, utahitaji kujiwekea muda wa ukomo, ni lini haswa utapaswa kuwa umekamilisha kazi yako. Hii lina faida kwa sababu baadaye utakapokuwa unaandika utakuwa ukiangalia na ratiba yako ikoje ili uweze kuendana na hiyo ratiba yako.
Lakini pia hili lina faida kwa sababu litakusaidia kutogairisha pale ambapo utakuwa unaona kama hutaki kuandika, pale ambapo utakuwa unaona kama leo ngoja nisiandike bwana, nitaandika siku nyingine, leo sijisikii kama kuandika. Hili litakuwa linakusukuma kwa sababu kila mara utakuwa unasema lazima niandike ili niweze kuendana na tarehe au muda ambao nimejiwekea katika kuandika. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiwekea muda wa ukomo ili pale ambapo wakati utafika, basi kazi yako uweze kuitoa au uweze kuwa umeikamilisha na kuipeleka katika hatua ambazo zitakuwa zinafuata. Kwa hiyo hatua ya kwanza tumeona kwamba unahitaji wazo. Hatua ya pili tumeona kwamba sasa wazo lako unapaswa kukaa chini na kuliandikia. Usiishie tu kuwa na wazo lako kichwani. Kaa chini, liandikie wazo lako. Na katika hatua hii usihofu kitu chochote. Hamna mtu anasoma kazi yako, ni wewe tu. Ni wewe na kompyuta yako. Kwa hiyo kaa chini, andika. Andika kadri unavyoweza. Kitu ambacho kinakuja akilini mwako, we andika kwa muda huu. Baadaye utakuja muda ambapo utafanya marekebisho zaidi na kuiboresha kazi yako zaidi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hatua ya pili katika kuandika kitabu. Tuende katika hatua ya tatu sasa, ambapo sasa baada ya kuwa umeandika, kitakachofuata sasa itakuwa ni wewe hapo kuhariri kazi yako. Kitakachofuata ni kuhariri kazi yako, na katika kuhariri kutakuwa na vipengele mbalimbali ambavyo utazingatia ili kuhakikisha kwamba kazi yako inakuja kutoka mpaka inatoka inakuwa kazi bora zaidi. Kwa hiyo utahitaji kwanza wewe kuanza kuihariri, na pengine utahitaji kuihariri mara mbili, mara tatu, mara nne mpaka mara tano. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema kwamba mimi nahariri kazi yangu yani mpaka macho yanatoa damu. Japo ilikuwa ni utani kwamba macho yanatoa damu, lakini kwamba yani anairudia mara kwa mara, anakisha ameisoma na kuisoma na kuisoma na kuisoma ili kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho amekiandika kipo vizuri, kipo sawa na kinaenda vizuri. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza katika kuhariri. Lakini baada ya wewe kuwa umeisoma mara kadhaa, mara tatu, mara nne, mara tano hiyo kazi yako, na muda mwingine katika kuisoma unaweza ukamaliza, kwa mfano umemaliza kuandika, ukaituliza sehemu kwanza, ukaiweka kazi yako sehemu kwa muda, alafu baadaye ukaja tena ukaisoma. Ni tofauti na pale ambapo utakuwa ukiisoma kwa mwendelezo, kwa sababu baadaye utakuja kuona hivi kumbe kazi yangu ilikuwa hivi. Yani utapata kama jicho fulani hivi la kufumbua katika hiyo hiyo kazi yako ambayo wewe umeandika mwenyewe. Pengine kuna vitu fulani ambavyo ulikuwa hujaona mwanzoni, lakini katika kuihariri au katika kuipitia baada ya kuwa umeiacha kwa muda fulani, unagundua kuna vitu fulani ambavyo havikukaa sawa tangu mwanzo. Kuna vitu fulani ambavyo hukuviweka sawa tangu mwanzo. Kuna vitu fulani vinahitaji marekebisho, kuna vitu fulani vinahitaji kuondolewa, kuna vitu fulani vinahitaji kuongezwa. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo unaweza ukaitumia hiyo njia kwa kuandika, ukahariri, au ukaandika ukatulia, ukahariri, afu ukatulia, ukahariri tena. Kwa hiyo unakuwa kwa jinsi hiyo unakuwa unapata vitu vingine ambavyo pengine ulikuwa hujaviona mwanzo. Lakini haitoshi tu wewe kuisoma kazi yako wewe kama wewe, haitoshi kabisa, kwa sababu kuna vimakosa ambavyo wewe mwenyewe utakuwa unaona ni sawa, lakini endapo mtu mwingine akisoma kazi yako ataona sio sawa. Kwa hiyo utahitaji kuitoa kazi yako na kuwapa watu wengine. Huwa anapendekeza walau watu watatu. Watu watatu wanaweza kawa ni marafiki zako wa karibu, wanaweza kawa ni watu ambao unawafahamu, watu ambao unajua ukiwapa kazi yako watakupa mrejesho. Kwa hiyo wape kazi yako waisome ili waweze kukupa mrejesho. Na kitu kingine muhimu sana hapa cha kuzingatia ni kwamba sio kila mtu atafaa wewe kumpa kazi yako. Sio kila mtu atafaa. Badala yake kuna watu wachache ambao unajua kwamba ni waaminifu na wanaweza kazi yangu, nikiwapa kazi yangu wanaweza kaisoma na wakanipa mrejesho, lakini bado kazi yangu ikaendelea kuwa salama. Kwa hiyo na hakika kati ya mzunguko wako watu wote unaofahamu, huwezi ukakosa walau watu wachache, watatu tu, watatu ambao wanaweza kaa tayari kuisoma hiyo kazi yako na kuhakikisha kwamba wanakupa mrejesho. Kwa hiyo watafute watu wa aina hiyo, wape kazi yako, waambie waisome na waambie wakupe mrejesho. Na kama mwandishi utahitaji sana kupenda mrejesho. Mtu anapokupa mrejesho, aidha ni hasi au ni chanya, wewe upende na angalia ni kwa namna gani ambavyo unaweza kuboresha. Kama upendi mrejesho itakuwa vigumu sana kwako, kwa sababu kuna watu wengine watakuja na mrejesho hasi, kuna watu wengine watakuja na mrejesho chanya, Kwa hiyo vyote unahitaji kuvipokea na kuona ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukavitumia katika namna ya kujenga. Kwa hiyo penda sana mrejesho kama mwandishi. Kitu kingine muhimu sana katika hatua hii hapa ya kuhariri kazi yako ni kwamba kama kuna watu ambao ungependa kuja kuwashirikisha kwenye kazi yako, basi watu hawa unaweza ukawatumia kazi yako. Hapo utahitaji kuwataarifu katika hatua hii, kuwataarifu kwamba nina kazi yangu nimeandika na ningependa mshiriki katika kufanya kitu fulani. Watu wa aina hiyo ni watu labda ambao wanaandika dibaji. Mtu, kuna vitabu vingine unakuta mtu aliyeandika utangulizi sio mwandishi wa kitabu. Kwa hiyo mtu wa aina hiyo unaweza pia ukamshirikisha kwamba ningependa unisaidie kuandika dibaji, kuandika utangulizi, ningependa unisaidie. Kuna mwingine unakuta mwisho nani maneno kuhusu kitabu, au yale maneno machache ya watu wanasemaje kuhusu kitabu. Watu wa aina hiyo wote utahitaji kuwataarifu na kuambia kwamba ningependa mnisaidie au ningependa muwe watu ambao mtashiriki katika kitabu changu ambacho kinaitwa 1 2 3 katika kufanya kitu fulani, katika kuandika dibaji, katika kuandika neno la utangulizi, katika kuandika neno fulani kuhusu kitabu. Vyovyote vile utawataarifu na watakaokubali kuonyesha kwamba ratiba yao iko wazi, basi utaweza kuwatumia kazi yako waweze kuisoma. Lakini pia utahitaji kuwa mwazi wewe mwenyewe katika kuwaelekeza kwamba kitabu changu ningependa mpaka tarehe fulani kiwe kimekamilika au kiwe nimekitoa. Kwa hiyo ninavyokupa labda nategemea baada ya miezi miwili au baada ya miezi mitatu au baada ya mwezi mmoja au baada ya siku kadhaa ningependa kupata mrejesho. Kwa hiyo na yule mtu sasa atakujibu kwamba kwa ratiba yako au kwa utaratibu huo sitaweza au nitaweza. Kwa hiyo kwa wale watu ambao watakuwa wanahitaji, utakuwa wewe unahitaji kuwashirikisha kwenye kitabu chako, utawaambia. Na ningependa yani ufuate utaratibu huu hapa. Utakapokuwa umemaliza kuandika kitabu chako, utakihariri wewe mara mbili au mara tatu, utawapa, and then kitakachofuata utawapa wale marafiki zako. Unaweza ukawapa kwa awamu. Mtu wa kwanza akakisoma akakupa mrejesho, ukafanyia kazi, ukampa tena mwingine. Akakisoma akakupa mrejesho, ukampa tena mwingine. Akakisoma na mwenyewe akakupa mrejesho, ukampa mtu mwingine. Kwa hiyo wote watatu mpaka wakawa wamekamilika, na kitakachofuata sasa utamhitaji sa muhariri. Lakini kabla ya mhariri utahitaji sasa kuwatumia hao watu ambao wataandika neno au dibaji au kitu fulani. Utawapa, watasoma, watakupa mrejesho, afu baada hapo utaituma kazi yako kwa mhariri, au la unaweza kuanza kwa mhariri. Kwa hiyo hapo itategemea na wewe unaonaje kipi kitakuwa rahisi kwako. Au la unaweza kuanzia kwa mhariri, akaihariri kazi yako ukahakikisha imekuwa sawa, afu baada hapo ukawatumia hao watu wengine. Kuna watu ambao hawawezi kuandika dibaji mpaka pale kitabu chako kitakapokuwa kimekamilika, yani kimekaa vizuri kwa 100%. Sasa ndo anaweza akakisoma na mwenyewe akaandika dibaji kwamba amejihakikishia kwamba kila kitu kilicho kwenye kitabu kipo vizuri. Lakini kuna mwingine yupo tayari kuandika. Kwa hiyo hapo inabidi ufahamu sasa huyo mtu unayemtumia ni mtu aina gani. Kama anataka anasubiri mpaka kila kitu kikamilike, basi utahitaji ukipeleke kwa mhariri. Mhariri atakisoma kitabu chako, atakupa mrejesho, utaufanyia kazi, alafu baada ya hapo ndipo unaweza ukakituma kwa hao watu ambao ungependa washiriki katika kufanya au katika kuandika kitu kwenye kitabu chako. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya tatu ambayo ni hatua ya uhariri. Hatua ya nne katika kuandika kitabu ni hatua sasa ya kutuma kazi yako kwa mchapaji na kuhakikisha sasa kazi inachapwa. Hapa kuna namna mbili za kuchapa, ambapo katika zama hizi sana sana utakuta watu wengi wanajichapia vitabu. Mtu ameandika, amepeleka kwa, baada ya kufuata hizo hatua zote mpaka kukihariri, sasa kinachofuata anamtafuta mchapaji na kitabu chake kinachapwa, anaanza kuuza nakala. Au la, unaweza ukafuata ile ambayo inaitwa traditional way, ambayo traditional way njia ambayo tuseme ya asili ni kuna kuwepo mchakato sasa zaidi ya hapo, unamtafuta mchapishaji, ambapo kwa njia hii ya asili ukishafikia hatua hii wewe hautajihusisha na vitu vingine vinavyoendelea. Badala yake sasa wale wachapishaji ambao utawatafuta Ndio wataendelea na hiyo kazi ya uhariri zaidi, watafanya tena uhariri, wataangalia kama hicho kitabu kinaweza kinaendana na vitu ambavyo wao wanataka, na baadaye wataweza kukichapa. Kwa hiyo sana sana katika somo la leo ninachokizungumzia zaidi ni kwa yule mtu ambaye anajichapia mwenyewe. Siingizi zaidi katika njia ya hii ya traditional ambayo ni ya kutumia au wachapishaji waweze kukamilisha kitabu. Badala yake nazungumzia zaidi kwa mtu ambaye anajichapia mwenyewe, mtu ambaye anachapa mwenyewe. Kwa hiyo pale utakapokuwa umekamilisha, utakituma kwa mchapaji, na mchapaji utampa sasa maelekezo ya uchapaji wa kitabu chako, kwa sababu wewe mpaka hapo ushakamilisha kila kitu. Unapokituma kwa mchapaji, kama kutakuwa na vitu vichache vya kushauri atakushauri, lakini wengine pia wanakuwa hawana cha kushauri, badala yake anakuwa anafuata maelekezo ambayo wewe unampa. Ndio maana unahitaji kupata msingi mzuri zaidi huku wa mhariri mzuri, watu wazuri ambao watakuwa wamekisoma kitabu chako, ili mpaka unafikia hatua hii ya kutuma kitabu chako kwa mchapaji kiwe kipo vizuri, kiwe kimekamilika vizuri. Kwa hiyo utakapomwambia Sam akuchapie kitabu, manake awe anachapa kazi ambayo ni bora. Mhariri, mchapaji atakachofanya itakuwa ni kukipanga kitabu chako, kuhakikisha kimekuwa vizuri, na kama kuna designing ya cover atafanya hivyo, na baada ya hapo kitakachofuata itakuwa ni kuchapia kitabu chako na kuweka katika nakala ngumu. Kama kitabu chako ungependa kitoke katika mfumo wa nakala laini, basi manake baada ya hatua ya tatu ya uhariri, kitakachofuata ni wewe kukibadilisha sasa kukiweka katika mfumo wa nakala laini, na aidha kukiweka katika majukwaa ya kukiuza mtandaoni kama mtandao wa Amazon au kwa Tanzania tunayo Get Value, na kuanza kukiuza au la kukiuza kwa njia nyingine za kimtandao. Kwa hiyo katika hatua hiyo, kwa mtu ambaye anatoa nakala laini, kitabu chake atakuwa amekikamilisha na kitakuwa tayari, kipo tayari kwa ajili ya kuja kuingia sokoni. Kwa ambaye anatoa nakala ngumu, kitaenda kwa mchapaji, mtakubaliana baadhi ya vitu na yeye sasa ataweza kuvifuata hivyo vitu au kuvifanyia kazi hivyo vitu mpaka kuweza kuvikamilisha. Hapa igundulike kwamba kuna uandaaji katika hatua hii, kuna uandaaji wa cover. Naomba ambaye amefungua mic yake aweze kuifunga ili tuweze kwenda sawa. Kuna uandaaji wa cover ya kitabu ambao ni muhimu sana. Pengine siku za mbeleni huko tutakuja kuona jinsi ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukaandaa cover ya kitabu, lakini pia unaweza ukawatumia watu ambao wapo maalum kwa ajili ya hiyo kazi. Kuna watu wapo maalum kwa hiyo kazi, wanaweza kuandalia cover, lakini pale ambapo utaona bajeti yako haitoshi na ungependa pengine kutoa kitabu chako, labda kama unapenda kutoa kwa soft copy hasa, basi unaweza ukaandaa cover yako. Hicho kitu utakuja kukiona huko mbeleni baadaye, lakini walau ufahamu kwamba kuna namna ambavyo wewe pia unaweza ukaandaa cover yako. Kwa hiyo itaandaliwa cover na kitabu kitapangwa vizuri na kitakuwa tayari kwa ajili ya kuchapa. Kwa hiyo hatua ya tatu ni kupeleka kitabu chako kwa mchapaji. Hatua ya nne ni kupeleka kitabu chako kwa mchapaji na kitabu sasa kuchapwa. Kwa hiyo mpaka hapo utapata nakala zako, na hicho kitu sasa kinatufanya sasa tuje kwenye hatua ya tano ambapo ni hatua ya kuuza kitabu chako. Katika hatua hii sasa utahitaji kutangaza kitabu chako. Utahitaji kuwafanya watu wajue kwamba kuna kitabu unacho. Na utangazaji wa kitabu unaweza ukaanza hata kabla wewe hujatoa kitabu chako. Unaanzaje kabla wewe hujatoa kitabu chako? Unaanza taratibu kuwaandaa watu kwamba kuna kitabu ninaandika. Japo hutasema kwamba kuna kitabu, lakini utaanza kutoa vitu fulani kwa watu. Utaanza kushirikisha vitu fulani ili watu waanze sasa kujua kwamba una kitu, una kitu. Na katika ulimwengu wa sasa hivi ni rahisi sana. Unaweza ukahakikisha, unaweza ukawa na blog ambapo unaweza ukawa unaandika, unaweza ukaitumia vizuri mitandao ya kijamii kuhakikisha kwamba sasa unaanza kushirikisha vitu vyenye manufaa ili watu wajue kwamba kuna mtu, kuna mwandishi. Kwa hiyo hicho kitu kinaweza kiwa kitu chenye ambacho kinaandaa watu kwa ajili ya kuja kujua kwamba kuna mtu. Lakini sasa wakati utakapokuwa unaandaa hivyo, baada ya kuwa umetoa sasa kitabu chako, Au kabla ya kutoa kitabu chako unaweza sasa ukawalati sa watu, tarehe fulani au mwezi fulani nitakuwa natoa kitabu. Kwa hiyo watu sasa wakaanza kujua kumbe kuna kitabu tunakisubiria, na tarehe zinapofika, na pengine hata unaweza ukatoa ofa. Natoa ofa kwa watu ambao watakipata hiki kitabu, labda kitabu hiki kinanunuliwa labda 10,000, badala yake watu kadhaa, watu fulani au watu wa aina fulani, kulingana na vigezo ambavyo wewe utaona, wanaweza kukipata kitabu hiki labda kwa labda 7,000, labda 5,000, ofa kabla ya kitabu kutolewa, labda wale watakaoweka oda ya kitabu, au labda wale watakao kinunua siku kitabu kinatolewa, au wale watakao kinunua mpaka siku chache baada ya kuwa kimetolewa. Kwa hiyo unaweza kuweka ofa ya aina hiyo sasa kuwalati watu kwamba tayari kuna kitabu na ofa ndio hii hapa ya kuweza kukipata hiki kitabu. Sasa baada ya kuwa umetoa kitabu chako na kitabu chako tayari kimeingia kwa watu, utahitaji sasa kuendelea kukitangaza zaidi. Moja ya kitu ambacho nimekuwa nasema ni kwamba yani unahitaji kufanya kama vile yani hakuna maisha nje ya kitabu chako. Yani fanya kama vile yani kitabu chako yani ndio kitabu, yani ndio chenyewe, yani maisha nje ya kitabu chako ni magumu sana. Wafanye watu wajue hivyo ili uweze kupata watu wengi zaidi ambao wataweza kukitafuta na kukisoma kitabu chako. Kwa sababu kitabu kikionekana ni cha kawaida, hamna mtu mwingine ambaye atapenda pia kukisoma. Na ngoja labda niongee hiki kitu kwamba mara nyingi sana tumezoea kuona vitabu mbalimbali vimeandikwa best seller, best seller, utakuta labda best seller labda kitabu fulani, best seller wa eneo fulani, best seller katika jarida fulani. Wanaandika mara nyingi sana best sellers, sio best writers. Kwa hiyo unaweza ukakaa ukaandika kitabu chako vizuri, ukawa best writer, ukakiandika kwa mbwembwe nyingi sana, lakini sasa kama kitabu chako hakijaenda kwenye mikono ya watu na watu wakakisoma, maana yake utahitaji tu, utabaki wewe ukijua wewe mwenyewe pamoja pengine na watu wachache ambao wamekuzunguka. Kwa hiyo utahitaji kuwafanya watu wajue kwamba kuna kitabu chako. Na ndio maana ninasema kwamba unahitaji kuyafanya maisha nje ya kitabu chako kuwa magumu sana. Yaani kwamba nje ya kitabu chako maisha yanaonekana ni magumu mno. Kwa hiyo ili mtu fanya maisha yake kuwa mazuri sana, sharti apate kitabu chako. Kwa hiyo unaweza ukafanya au ukatumia njia hiyo katika kukitangaza kitabu chako. Japo hutaandika au utasema kwamba jamani, bila kitabu changu utakuwa na maisha magumu sana. Jinsi ambavyo utakuwa ukielezea kitabu chako, namna ile utakayoitumia kuelezea kitabu chako iashirie kwamba kuna maisha magumu sana nje ya hiki kitabu. Kwa hiyo sio uanze sasa kuwalazimisha watu kwamba jamani, kutakuwa na maisha magumu sana nje ya hiki kitabu usiposoma hiki kitabu, lakini namna ambavyo utakuwa unakieleza ionyeshe hivyo. Kitu kingine muhimu sana katika hatua hii ya kuuza kitabu chako na kukitangaza ni kuhakikisha kwamba unatumia kila fursa ambayo inakuja kwako. Kuna fursa nyingi sana ambazo zinaweza zikajitokeza. Kuna majukwaa mbalimbali tunayo, kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, kuanzia kwenye tovuti mbalimbali zilizopo, majukwaa ya kawaida ambayo tunakuwa nayo kama labda semina, majukwaa kama makongamano. Hayo yote hakikisha kwamba unayatumia vizuri katika kuhakikisha kwamba unatangaza kitabu chako. Kwa hiyo kila jukwaa au kila fursa ya kutangaza kitabu chako au ya kuongelea kitabu chako inapojitokeza, itumie. Ukipata fursa ya kuwa redioni au kuongelea kitu redioni, dokezea pia na kitabu chako. Ukipata fursa ya kutoa kitu fulani labda kwenye mtandao, dokezea pia kitabu chako. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo utakuwa ukiyatumia hayo majukwaa kwa manufaa na kuweza kupata watu wengine zaidi. Lakini pia utahitaji pia pengine kuingia gharama kutangaza kitabu chako ili kuwafanya watu sasa waweze kukijua zaidi. Na unaweza ukalipia fedha kidogo katika maeneo mbalimbali kutangaza kitabu chako ili watu waweze kukijua. Kwa hiyo kiufupi, hizo ndizo hatua tano ambazo unaweza ukazitumia katika kuandika kitabu, ambapo tumeona hatua ya kwanza kabisa ni hatua ya wazo, kwamba utahitaji kupata wazo, na tumeona njia ambazo unaweza ukatumia katika kupata wazo kuanzia mwanzo. Tumeona njia nyingi za kutumia kupata wazo.
Na hatua ya pili tumeona ni hatua ya kuandika, ambapo utahitaji sasa kuandika wazo ambalo umelipata. Utahitaji kuliweka hilo wazo katika maandishi. Hatua ya tatu ni hatua ya uhariri. Hatua ya nne ni uchapaji wa kitabu chako. Hatua ya tano ni uuzaji na utangazaji wa kitabu chako. Kwa hiyo baada ya kuwa nimesema hayo, nimesema kwamba nitatumia walau dakika 40 hivi mpaka 50 katika kuongea. Nafungua sasa mjadala ili kila mmoja aweze kutoa maoni yake au kuuliza swali, au kama kuna mtu ana kitu zaidi cha kuongezea, ni fursa sasa ya kila mmoja kuweza kutoa kitu ambacho yeye atakuwa anaona kwamba kinaweza kuwa chenye manufaa. Karibuni sana. Okay, kwa yeyote yule ambaye atakuwa yupo tayari kuongea anaweza akanyosha mkono hapo ili tukajua nani anaweza nani tuweze kwenda kwa utaratibu, kila mmoja aweze kutoa maoni yake. Karibuni sana. Okay, Hamisi Msumi, naona una kitu fulani cha kutuambia, karibu.
Asante sana Bwana GODIUS. Nimechelewa kidogo lakini naona unanisikia vizuri? Hello.
Nakupata,
Nasema nashukuru
nakusikia vizuri, endelea.
nimechelewa kidogo lakini nina swali alafu baadaye na maoni.
Ndiyo,
Swali langu nitaka kujua
ndiyo,
umezungumzia kuhusu swali langu ni kuhusu uchapishaji wa mtu mwenyewe binafsi au kutumia wachapishaji.
ndiyo.
Kwa uzoefu wako faida ipi ni bora, kuchapa mwenyewe au kuchapishiwa na mchapishaji? Ningependa kujua faida na hasara zake hapo kwenye hilo. Alafu baadaye nikipata nafasi tena nitatoa maoni yangu kuongezea baadhi ya mambo ambayo umezungumza.
Okay, sawa.
Asante sana.
Okay, sawa. Iko hivi, kila moja ambayo nimeitaja kati ya hizo mbili, ambayo ni njia ya asili ambayo nimesema ni traditional way, hiyo ya uchapaji wa vitabu, na hii njia nyingine ambapo mtu mwenyewe kama mtu mwenyewe unajichapishia, ina faida lakini pia ina hasara zake. Hakuna ambayo iko kwa 100% kusema kwamba hii ipo sahihi kwa 100%. Kila moja ina faida na kila moja ina hasara zake. Kwa mfano tukianza na kujichapishia mwenyewe, faida zake ni kwamba commission au mauzo ya kitabu ambayo unakuwa unayapata moja kwa moja huwa ni ya kwako, lakini pia inakuwa haina vile vigezo au masharti mengine ambayo yanaweza kukuzuia wewe kufanya baadhi ya vitu au kwa mfano pengine labda tuseme una kitabu chako, muda mwingine labda ungependa labda kutoa ofa, itakuwa haina vizuizi vingi vya kufanya wewe usiweze kufanya kitu kama hicho, tofauti na pale ambapo unakuwa umetumia mchapaji. Lakini pia hasara zake ni kwamba unaweza ukatokea wizi wa kazi yako, ambapo usalama sa ile kuanza kudai haki yako utakuta ina mlolongo mrefu sana. Lakini pia hasara nyingine kwamba wewe unakuwa wewe kama wewe, yani tuseme jeshi la mtu mmoja, hakuna mtu mwingine ambaye anakusaidia wewe katika utangazaji wa kitabu chako au katika kuuza kitabu. Kwa hiyo wewe ndo unakuwa mwandishi, wewe ndo unakuwa mtu wa kutafuta masoko, wewe ndo unakuwa mtu wa kuhakikisha vitabu vyako vinasafiri na vinaenda sehemu ambapo vinatakiwa, ambayo hiyo ni tofauti na pale unapotumia hiyo njia ya traditional way, ambapo ukishapeleka kitabu kwa mchapaji, hivyo vitu vingine vinakuwa ni juu yake, kwamba yeye ndo tayari ashatengeneza mazingira ya kuuza kitabu, ana wauzaji tayari au bado anaendelea kutengeneza wauzaji zaidi. Kwa hiyo kitabu chako kinapotoka moja kwa moja anawapelekea Wale wauzaji wake wote waliopo na wale wengine ambao wataendelea kuwatengeneza zaidi, kwa hiyo wanaendelea kuuza kitabu chako. Lakini pale unapokuwa unajichapishia mwenyewe, na hasa kama unaanza na mmoja, kwa hiyo haumjui, au kama unawajua wachapaji unawajua wachache na wauzaji, na hata kama unawajua na maanake bado utaanza mmoja, utahitaji kuongea nao, utahitaji kuwashawishi kwamba sasa kitabu chao kinahitaji kuonekana. Kwa hiyo kitu kama hicho hapo. Na kitu kingine ni kwamba mojawapo ya hasara za kujichapishia mwenyewe ni kwamba pengine unaweza ukakwama kifedha, kitu ambacho kinaweza kuzuia kutoa kitabu chako. Lakini kama unatumia hiyo njia ambayo ni traditional, utakuta kwamba endapo kitabu chako kimekubalika, hizo gharama za uchapaji zinakuwa sio juu yako, badala yake wao wanasimamia kila kitu mpaka mwisho. Na kwa hii njia ya asili ni kwamba wao ndio hivyo watagharamikia kila kitu katika uchapaji wa kitabu. Faida yake hiyo, faida yake nyingine kwamba watakitangaza kitabu chako. Faida yake nyingine kwamba endapo itatokea ishu yoyote ya kisheria kuhusu kitabu chako, basi wao watakuwa wasimamizi wakuu kwenye hilo swala. Na hasara yake ni kwamba kwenye mauzo kuna makato ambayo yatakuwepo. Hautapata 100% ya mauzo ya kitabu. Kama kitabu kinauzwa 10,000, hautaipata 10,000 kama 10,000. Utapata kiwango fulani kulingana na huyo mtu ambaye amechapa hicho kitabu. Kwa hiyo walau kwa ufupi ndo hayo, hizo ndo faida na hasara za kila sehemu. Karibu kwa kitu ambacho umesema ungependa kuongezea.
Kwenye katika ile kwenye kuandika
Hamisi, kama umenipata.
eh?
Ndio.
Naweza kuendelea au kuna mtu mwingine? Samahani, sijajua.
Hebu sijakusikia vizuri, unasema?
Naweza kuendelea?
Ndio, endelea.
Nilikuwa nataka kuongezea tu pale ulipozungumzia jinsi ya kuandika kitabu. Umezungumzia wazo la uandishi, alafu ukazungumzia jinsi ya kuandika kwamba wazo liwe kama ni dogo ulikuze, ongeza hoja na kadhalika. Nilikuwa nataka tu kwa faida ya watu wengine, mimi nilichojifunza ni kwamba ni vizuri uwe
Ndio. Ndio.
na hiyo mada unaifahamu mada yako ni nini, lakini ukiweza hiyo mada
Ndio.
ivunje vunje kwenye mada ndogo ndogo kama 10, alafu kila mada moja andika vipengele vidogo vidogo, labda viwili au vitatu, itakuwa rahisi wewe sasa unachofanya unatiririka, yaani unakuwa na wazo au jina labda la kitabu,
Ndio. Ndio. Ndio.
alafu hakikisha unakuwa na zile kama topic tuseme labda 5 au 10, alafu sasa from there kila topic hakikisha una vipengele viwili labda au vitatu.
Ndio.
Sasa unavyoandika ukipata wazo unajua ili wazo hili nalipachika kwenye kipengele labda sura gani labda.
Ndio.
Yani nitaka niongezee tu hicho kwa sababu nimeona kwangu mimi nimewahi kuandika na mfumo huo umenisaidia sana kurahisisha kitu gani kukiingiza kwenye mada ipi au chapter ipi.
Ndio.
Ni hilo tu, asante sana.
Okay. Okay, nashukuru sana kwa hilo, na kwa wale watu ambao nimefanya nao kazi katika kuandika, moja ya kitu ambacho tumekuwa tukianza nacho kabisa mwanzoni ni kanuni ya 10-4-2. 10-4-2. Kwa kanuni hii ni kwamba mada au topic au wazo ambalo umelipata unalitafutia sura 10. Hiyo ndio 10 ya kwanza. 10 kwenye hiyo 10-4-2. Litafutie sura 10. Alafu baada ya hapo, baada ya kuwa umepata sura 10, kwa watu wengine huwa unakuta kwamba haziwezi kufika, na kwa wengine unakuta kwamba ni zaidi ya hapo.
Sasa kitakachofuata utatafuta vitu vinne, vipengele vinne, kwamba kwa kila sura utatafuta subtopics nne, vitopiki vidogo vidogo vinne kuhusu hiyo sura. Kwa hiyo umepata sura 10 na kwenye kila sura, sura ya kwanza umeitafutia vitopiki vidogo vinne, sura ya pili umeitafutia vitopiki vingine vidogo vinne, sura ya tatu umeitafutia vitopiki vingine vidogo vinne kuhusu hiyo hiyo mada. Kwa hiyo hapo ndo hiyo 10 4 2, na hiyo mbili ya mwisho ni katika uandishi wako sasa, kwamba kila siku unatenga muda au unatafuta nafasi ya kuweza kuandika walau pages mbili, pages mbili kila siku. Kuna watu ninaendelea nao sasa hivi, tupo kwenye darasa maalum na wamekuwa wakitumia hiyo kanuni. Tulianza na hiyo kanuni ya 10 4 2 kwamba kila mtu ametafuta sura 10, kuna ambao hawajafikisha, wengine wamepata 6, wengine wamepata 10, wengine wamepata zaidi, wengine hazijafika hata zimefika 5. Baada hapo wametafuta vitu vinne, walau kwa wengi hapa nimeona wamefanikiwa na wengine waliozidisha kidogo. Na kwenye mbili kila siku unaandika kwamba pages 2. Kwa hiyo utaandika kila siku pages 2, kila siku pages 2. Kwa hiyo baada ya muda fulani utajikuta sasa, maana yake karibia kila siku utakuwa unaandikia kipengele kimoja au la utakimalizia hata kesho yake. Kwa hiyo baada ya muda fulani utajikuta kwamba hii kanuni ya 10 4 2 umeweza kuandika kitabu chako na kimeweza kukamilika. Umepata sura 10, umeandika kwenye hizo sura 10 umepata vipengele vinne kwenye kila sura, na kwenye kila kipengele umekiandikia sura nani, umekiandikia kurasa 2 kila siku, kitu ambacho kinakufanya baada ya muda fulani kuwa umeweza kukamilisha kitabu chako kulingana na ukubwa wa kitabu chako kunavyokuwa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye atakuwa anaijua vizuri mada yake, hii kanuni ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unaitumia. Lakini kwa yule ambaye hajui, hapo sasa ndipo unaweza utahitaji kufanya hivyo kwanza, kujisukuma kuhakikisha unafanya vile. Lakini kuna mwingine, kwa mfano tuseme kwa zile njia za mawazo tulizozitumia, pengine mtu amekosa. Huwa nawashauri watu kwamba kaa chini, fikiria vitu 101 kuhusu kitu fulani, vitu 101 kuhusu mada fulani ambayo ungependa kuiandikia. Hili wazo la vitu 101 sijawahi kujua yani nani alilianzisha, lakini walau nimeona vitabu vingi sana, waandishi wengi wakiandika kuhusu vitu 101, mambo 101, aina 101 za kitu au mambo fulani. Kwa hiyo huwa naambia watu, light kama umekosa wazo lolote lile la kuandikia, hebu fikiria vitu 101. Unaweza ukakosa vitu 101, faida 101 za kitu fulani, aina 101 za kitu fulani, mambo 101. Kwa hiyo unaweza pia ukaandikia vitu vya aina hiyo na ukajikuta mwisho wa siku sasa katika hii kutumia hiyo vitu 101, maana yake kila siku walau utaandikia vitu viwili au vitatu, na baada ya muda fulani utajikuta kwamba umeweza kukamilisha kitabu chako. Kwa hiyo walau hivyo ndo vitu ambavyo kwa wale wanaoanza ndo ni vitu muhimu sana ambavyo vinaweza vikakusaidia. Mwingine ambaye ana kitu cha kuongezea, karibu. Kama una kitu cha kuongezea unaweza ukanyosha hapo. Kuna baadhi ya watu sijawamute, unaweza ukabonyeza katikati hapo na kuongea moja kwa moja na kutoa hoja yako au kitu fulani au kuuliza swali kuhusiana na mada ambayo tumekuwa tukiongea. Kwa wale ambao nimewamute, na nyie na wa unmute moja kwa moja ili mtu yeyote aweze kubonyeza hapo katikati. Kwa yeyote atakayehitaji kuongea, bonyeza hapo katikati na aanze kuongea ili tuweze kusikia hoja yake au swali lake au kitu chochote ambacho angependa kusema.
Habari zenu wanagrupu. Habari zenu wanagrupu. Halo.
Ndiyo, Faria, karibu.
Asante mimi.
Karibu, tunakupata.
Asante. Mimi nimepata faida kusikiliza, ingawa sikusikia yote, lakini nataka kuuliza mambo mawili matatu. Kwanza, kuandika kitabu mwenyewe na kumpa mtu kitabu akuandikie, faida na hasara. Na je, ina kosti kiasi gani kitabu mpaka kumalizia au mpaka kufikia kuuza, ina kosti kiasi gani?
Na je, unaweza kutunga kuandika kitabu au ukaweka audio ukafanya kitabu lakini kwa njia ya audio inawezekana, na kitakuwa na faida gani na hasara gani? Asante.
Okay, sawa. Kuhusu kuandikiwa kitabu, kuna watu ambao wanaitwa ghost writers. Ukiingia mtandaoni kuna watu wengine kabisa unakuta, au kuna tovuti nyingine unakuta ni maalum kwa ajili ya watu ambao wana ghost write. Yani mtu anaandika kitabu chako, lakini baada ya kitabu kuwa kimekamilika, yeye kama yeye jina lake halitatokea kwenye kitabu, kitakuwa cha kwako na yeye mwenyewe, manake mtakuwa mshamalizana huko mwanzo. Ambapo waandishi wengi sana wengi wanaosemekana waandishi maarufu wanasemekana wameandikiwa vitabu, yani kwamba kuna mtu ambaye alikaa nyuma ya pazia akaandika kitabu, baada ya kuwa amemalizana yeye mtu akawa amechukua nani, akawa ameendelea kuuza kitabu. Na mmojawapo wa watu wanaosemekana kwamba huwa wanaandikiwa vitabu ni Donald Trump. Mojawapo ya kitabu chake kwa mfano hicho cha The Art of the Deal, kwamba kuna mtu ambaye aliandika hicho kitabu na lakini baadaye huyo mtu hatumsikii jina lake, tunasikia tu jina Donald Trump ameandika kitabu fulani. Kwa hiyo hiyo njia ipo. Faida yake au na faida yake ni kwamba labda pengine kama utakuwa umebanwa, uko busy sana, kuna mtu ambaye anaweza kusaidia kufanya hicho kitu. Lakini hasara zake ni kwamba wewe mwenyewe hautaweza kutoa ule ubunifu wako ambao unao, yani kile kitu ambacho kipo ndani yako. Kwa hiyo kama unaweza ukaandika wewe kama wewe, itapendeza sana ukakaa chini ukaandika. Na saa nyingine kwamba endapo mtu huyo hatakuwa ni mwaminifu, anaweza akaisambaza kazi yako au hata akaiiba hiyo kazi ambayo wewe umempa, umemwelekeza aweze kuifanya. Kwa hiyo hilo swala la kuandikiwa kitabu lipo, lakini nashauri zaidi na lengo la hiki kitu la kutengeneza hii kwamba uweze kujifunza. Tutakuwa tukiendelea mara kwa mara, karibia kila Jumapili tutakuwa na somo ambapo tutakuwa tukijifunza vitu mbalimbali kuhusu uandishi, mbinu mbalimbali za kiuandishi za kuweza kusaidia. Kwa hiyo lengo la hili sio kuweka kwenye ghost writing, lengo la kutengeneza hili jukwaa, lengo lake ni kwamba wewe kama wewe uweze kujifunza na tuweze kusikia hasa sauti yako wewe kama wewe, tuweze kuisikia hiyo sauti yako. Lakini ninachopenda kufahamu kwamba hilo swala la kuandikiwa lipo. Na kuhusu kusema uweke kitabu chako katika mfumo wa sauti lipo, na lenyewe pia lina faida na hasara, kwamba pengine hauna muda wa kuandika, lakini unaweza ukakaa hivi ukarekodi kitu kikawa tayari, labda upo kwenye gari au upo sehemu ukarekodi, afu ile ikawa kama kitabu. Hapa ningependa tufahamu kwamba kuna watu au watu wanaonufaika na maarifa wa aina mbalimbali. Kuna watu ambao wenyewe wananufaika zaidi kwa video kuliko wanavyonufaika kwa kusikiliza. Kuna watu ambao wananufaika zaidi kwa kusikiliza kuliko wanavyonufaika kwa video. Kuna watu ambao wananufaika zaidi kwa kusoma kuliko ambavyo wananufaika zaidi kwa kusikiliza au kuona. Kwa hiyo unahitaji pia kujua aina ya watu ambao wewe mwenyewe unawalenga. Lakini pia kitu kingine muhimu sana ni kwamba kitabu kina thamani fulani hivi kubwa kuliko unavyomwambia mtu nimeandaa CD, nimeandaa mafundisho fulani hapo kwenye flash. Unaposema nina kitabu, thamani yake ni kubwa sana kuliko unavyosema nina flash na mafunzo kuhusu kitu fulani. Japo kadri tutakavyoendelea kuona baadaye utakuja kuona pia njia hizi pia unaweza utazitumia, utahitaji kuzitumia kama mwandishi kutengeneza products mbalimbali, nyingine katika mfumo wa sauti, nyingine katika mfumo wa video, nyingine katika mfumo wa maandishi, kuhakikisha kwamba mtu yeyote atakayekuwa anahitaji kitu kutoka kwako katika namna fulani asikikose. Kama mtu atahitaji kwa njia ya kusoma, kwa njia ya maandishi apate. Kama atahitaji kwa njia ya kusikiliza, kwa njia ya sauti, na mwenyewe apate. Kama atahitaji au atahitaji kupata kwa njia ya kuona, aone. Kwa hiyo baadaye tutakuja kuona hilo, lakini kwa sasa hivi kwa kuanzia tunajikita zaidi katika kuandika, tujikite katika kuandika, na baadaye kadri tutakavyokuwa tunaendelea tutaona hivyo nani vitu mbalimbali ambavyo mwandishi unaweza ukawa navyo kuhakikisha kwamba soko lako sasa, watu wako wanapata kitu kutoka kwako kulingana na vile ambavyo wewe, yani wao wanakuwa wanahitaji na wewe unakuwa unawatengenezea vitu vya aina hiyo. Kama una cha kuongezea unaweza ukaongezea, Faria.
Nimepata idea na najikuta ule muda wa kukaa na kuandika na kusikia. Kwa hiyo najiuliza, je, nitaweza kuandika?
Okay, naona nimekupata kwa mbali sana, sijakusikia vizuri. Bila shaka kama hutajali unaweza ukarudia kidogo.
Nasema nimekuwa najiuliza kwa sababu ule muda wa kukaa na kuandika najikuta sina. Sasa ndo najiuliza, je, nitaweza kukamilisha lengo langu la kuandika kitabu?
Ah, okay. Iko hivi, ujue kitabu, unavyozungumzia kitabu kwanza inachosha. Yaani inachosha kwa sababu ukizungumzia kitabu utaanza kufikiria ukubwa wa kitabu, kurasa labda 300, kurasa 400, kurasa 100, inachosha. Yaani ukianza kufikiria katika mfumo wa aina hiyo. Kwa hiyo badala ya kukiweka katika mfumo wa aina hiyo, badala yake sasa fikiria kitabu lazima kitakuwa hivyo kikubwa, pengine kurasa 100, 200, 300, lakini hilo lisikuchoshe. Badala yake unaweza ukaligawa katika steps ndogo ndogo. Huhitaji kuandika kitabu chote kwa siku moja, wala kwa wiki moja, wala kwa mwezi mmoja. Anza, nenda nacho tu taratibu. Ndio maana kwa mfano unaweza ukajiwekea lengo labda la maneno kadhaa kwa siku, kwamba mimi kwa siku nitaandika maneno 500 kiwango cha chini, au maneno 700 kiwango cha juu, au maneno 750 kiwango cha juu. Kwa hiyo kila siku utatenga saa muda fulani, utatenga nusu saa au saa moja kwa ajili tu ya kuandika maneno yako 500, na siku hiyo ikiisha umetulia. Kesho yake hivyo hivyo umeandika maneno 500. Sasa hayo maneno 500 ukiyaunganisha, leo maneno 500, kesho maneno 500, kesho kutwa maneno 500, baada ya siku kadhaa yatakuwa yamefikia maneno mengi. Kwa hiyo kitabu chako utakuwa unazidi kukisogeza. Lakini ukifikiria kitabu kama kitabu kinachosha, yani inachosha, ni kikubwa. Na njia nzuri ya kukiandika ni kwenda nacho taratibu. Na labda cha kuongezea kwenye muda ni kwamba muda mara nyingi utakuta kwamba labda ratiba zinabana. Sasa unapataje muda? Unaweza ukatenga muda labda asubuhi ukaamka mapema ukapata muda wa kuandika. Au kwa mfano katika siku yako upo sehemu labda umesubiria labda daladala na utumia ule muda kuandika. Umeenda labda ofisi fulani wakati unasubiri kuhudumiwa ukautumia huo muda, dakika chache tu hizo ukazitumia kuandika kitu fulani. Labda umepeleka mtoto shule au wakati unasubiria gari ukaitumia huo muda kuandika. Kwa hiyo vitu, yani muda ule kidogo kidogo ambao unakuwa unaupata unaweza kuutumia kuandika. Japo muda mzuri zaidi huwa naona kwa upande wangu huwa naona ni asubuhi, na baadhi ya watu wengi sana ambao nimekuwa nikiongea nao kwamba wanakwambia akiamka asubuhi akiandika yeye anaenda vizuri. Lakini kuna rafiki yangu mmoja naona leo sidhani kama amejiunga nasi humu, bila shaka tutakuwa naye siku moja humu, anaweza akatushirikisha. Yeye huwa anaandika usiku mida kama hii hapa, pengine hapa tunavyoongea ndo yupo anaandika. Kwa hiyo yeye muda wake huwa ni usiku, na yeye anajijua kwamba mimi ni mtu wa usiku. Muda ule unapofika yeye ndo anaandika sasa zaidi. Lakini kuna mwingine utakuta asubuhi ndo inakuwa vizuri zaidi, na kuna mtu mwingine utakuta yeye anajijua muda gani ambapo anaweza kaandika. Lakini vizuri zaidi asubuhi, kwa sababu unakuwa bado una nguvu, bado unakuwa akili bado haijatumika sana. Kwa hiyo unaweza ukapata flow nzuri ya mawazo ambapo unaweza ukayaandikia. Ni hivyo.
Asante sana.
Mwingine ambaye atakuwa na cha kuongezea anakaribishwa. Catherine, karibu.
Okay, mnanipata?
Ndio nakupata.
Ningependa kuuliza swali maana hii mada imenikutia katikati.
Ndio.
Kwa mtu ambaye ndo anaanza katika uandishi wa vitabu, njia gani ni rahisi ambayo anashauriwa, either ni ebook kwa njia ya soft copy au hard copy? Ningependa kufahamu kwa njia hii.
Ah, okay.
Kama ni ya.
Kuhusu kuandika Okay, kuhusu kuandika labda ni ebook au ni hard copy itategemea na wewe mwenyewe. Kuna mwingine anaweza akasema ndo kwanza anaanza na pengine hajapata fedha ya kumwezesha kuweza kuchapa kitabu. Anaweza akaamua kuitumia njia ya ebook kutoa kitabu chake kwanza na baadaye akaja kukitoa hicho kitabu katika mfumo wa nakala ngumu au vitabu hata vingine. Kama uchumi unaruhusu, unaweza kaenda moja kwa moja kwenye hard copy au unaweza kaenda kwa vyote. Ulimwengu wa sasa hivi umebadilika, kuna watu wangependa kusoma kwa ebook, kuna watu wangependa kusoma kwa hard copy. Kwa hiyo soko limegawanyika kihivyo. Kwa hiyo unaweza kuona ni wapi ambapo unaweza ukawapata wateja wako. Lakini kama unaanza na hujui ufanyeje, hauna kipato cha kutosheleza wewe kuweza kuhakikisha kwamba unachapa kitabu chako, unaweza ukatoa ebook, baadaye hiyo ebook ukaiboresha zaidi, ukapata vitu zaidi, ukaifanya hard copy, ambapo pia watu wanaweza kupata hiyo kwa mfumo wa hard copy. Ebook ni rahisi kwa sababu gharama zake ni kidogo. Unapofikia ile hatua ya nne ya uhariri, baada ya hapo kinachofuata unatoa. Hamna tena gharama zaidi za kusema kwamba utaenda kwa mchapaji kumlipa ili atoe kazi. Hamna tena gharama za kusema kwamba utakapokuwa umepata vitabu utahitaji kuvituma sehemu viende vifike salama. Hamna tena changamoto kwamba labda pengine unaweza ukatuma vitabu visifike vikapotea, ukahitaji tena kutuma tena vitabu tena kwa gharama zako mwenyewe baada ya vitabu kuwa havijafika. Kwa hiyo hizo changamoto hamna. Ni ebook unayo, na bora kwamba ukishakuwa nayo ebook moja ndo hiyo hiyo anaweza akaisoma, wanaweza akaisoma watu 1000, watu milioni 1, hiyo hiyo moja. Tofauti na hard copy ambapo utahitaji kila mtu atakapohitaji atahitaji nakala yake. Na labda hapa nimekumbuka kitu muhimu sana kwa kila mwandishi kwamba kama mwandishi utahitaji kuonyesha kazi yako. Kama mwandishi yani itafikia hatua utahitaji kuonyesha kazi yako. Usiishie tu kujiita mwandishi, usiishie tu kusema kwamba mimi ni mwandishi. Kuna watu wengi sana, nadhani unaweza ukaona watu wengi, kwa mfano unakuta mtu anajiita mjasiriamali, mwingine anajiita labda mbunifu, mwingine anajiita nini, lakini kifupi ukitafuta kazi yake ya kibunifu haipo. Sasa tunapokuja kwenye uandishi, usiishie tu kujiita mwandishi. Kuwa mwandishi na fikia hatua onyesha kazi zako. Waandishi wanaonyesha kazi zao. Kwa hiyo kama mwandishi utahitaji kuonyesha kazi zao, aidha ni kitabu, nakala laini au nakala ngumu, au ni makala, lakini walau utahitaji kuonyesha kazi zako. Na kitu cha mwisho kabisa kuhusu hili la ebook na hard copy ni kwamba walau katika hatua fulani utapaswa pia kuwa na hard copy. Hard copy pia kuna watu wengine ukimwambia, hasa nimegundua katika mazingira yetu ya Kitanzania, mtu ukimwambia nimeandika kitabu alafu anakuuliza kiko wapi, kumwambia kipo katika mfumo wa soft copy. Yani kuna wengi sana bado hawaelewi zaidi, inakuwaje sasa kitabu kinakuwa soft copy, inakuwaje kitabu sana kisoma kwenye simu? Kwa hiyo ni changamoto ambayo nimekuwa nikutana nayo. Kwa mfano nakumbuka kuna kipindi nilipokuwa nikiandika kwenye magazeti, wengi baada ya kuwa wamesoma makala zangu kwenye magazeti wananipigia, nimependa makala zako, lakini kipindi hicho bahati mbaya nilikuwa sijachapa kitabu chochote. Sasa naanza kuwashawishi watu, nimeandika kitabu, kile ulichosoma kwenye gazeti ungeweza kukipata tena zaidi kwenye kitabu changu, au nimeeleza zaidi mada ya aina hiyo kwenye kitabu changu, hebu karibu ujipatie kitabu. Mtu anasema ndio, kitabu chako nakitaka, kwa hiyo nakipata wapi? Unaanza kumwambia sasa kitabu hicho unajua ni nakala laini, kwa hiyo naweza nikakutumia kwa barua pepe, nikakutumia kwa WhatsApp, au ukaweza ukakisoma kwenye simu yako au kompyuta. Mtu yani unakuta wengi sana hawana ule ufahamu. Kwa hiyo nafanyaje? Unajikuta napoteza mauzo kwa namna ile, tofauti na pale ambapo ningekuwa na hard copy. Na hiki kimekuwa ni kitu ambacho nimekuwa nikiwashauri watu wengi sana wanaotaka kuandika kwenye magazeti kwamba pale utakapotaka kuandika kwenye magazeti hakikisha una product ambayo ni physical ambayo watu wanaweza kashika. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo walau kifupi ndio hivyo kuhusiana na masuala ya hard copy na soft copy. Tuna dakika 15, kwa hiyo wengine ambao mnaweza mkachangia mada na wakaribisha ili tuweze kuzitumia vizuri hizi dakika 15 zilizobaki.
Niliuliza kuandika kitabu mpaka kuchapisha kuna kosti kiasi gani?
Faria, naona hausikiki vizuri, hebu kidogo tuweze kukusikia huku.
Nasema niliuliza kuandika kitabu mpaka kukichapisha kina kosti kiasi gani,
Gharama maanake kama unamtumia mtu au kama unaandika wewe mwenyewe?
kama naandika mwenyewe.
Okay, kama unaandika mwenyewe mpaka unakiandika, zile hatua za kwanza kupata wazo, kuandika pale, gharama labda kama utakuwa labda unatumia umeme, labda tuhesabu labda gharama za umeme, lakini hamna gharama zaidi ya hapo. Na kadri utakavyoendelea, utakapofikia kwenye hatua ya uhariri, ukipeleka kitabu chako kwa mhariri kuna gharama, ambapo sa gharama zinatofautiana kati ya mhariri na mhariri. Kwa hiyo hizo zitakuwa ni gharama yako kati ya mhariri. Wanapiga gharama zake huwa zinaenda kwa kurasa, wanaangalia kitabu chako kina kurasa ngapi, anakupigia gharama. Wengine wanaenda kwa mfumo wa A4, labda karatasi ya A5 zikiwa karatasi kadhaa, maanake gharama yake itakuwa kina ni labda atakwambia gharama yake ni kiasi fulani, mwingine gharama yake ikiwa hivi itakuwa kiasi fulani. Kwa hiyo itategemea na vitu ambavyo utahitaji. Kwa hiyo mhariri kuna gharama. Baada ya mhariri ukienda kwa mchapaji kuna gharama pia ambazo zitakuwa zinahitajika. Lakini pia kama utahitaji kitabu chako kipitie Baraza la Kiswahili labda nani kwa ajili hata ithibati, na penyewe pia bado kuna gharama nyingine ambazo zitahusika. Kwa hiyo hapo itategemea na huo mchakato utakaopitia. Gharama zako na mhariri zinategemea na aina ya mhariri ambayo wewe umetumia. Kila mhariri ana gharama zake. Nini zitategemea na ukubwa wa kitabu na zitategemea na vitu vingine ambavyo utahitaji, labda pengine kama utapenda labda viwepo vielelezo, kuna watu unahitaji wachore vielelezo fulani viwepo kwenye kitabu. Hizo ni gharama ambazo unaweza ukaingia, kama labda ni cartoon au michoro fulani utapenda iwepo, na zenyewe ni gharama pia. Gharama nyingine cover, designing ya cover, mtu atakaye design cover. Kama ni kuna wachapaji wengine wanakwambia ukichapa kwangu na kutengenezea cover bure. Kuna mwingine anakwambia kuna gharama ya cover na gharama ya uchapaji tofauti. Kwa hiyo hilo pia linategemea. Lakini tuseme ukiwa na 500,000 unaweza ukaanzia kupata nakala za kwanza za kitabu chako kulingana na ukubwa, na pengine inaweza kuwa hata chini hapo, lakini walau kwa 500,000 na uhakika unaweza ukaandika kitabu na ukafikia hatua ya kupata nakala zako ngumu, nakala kadhaa za kitabu chako, hata kama sio nyingi sana, lakini unaweza kupata nakala kadhaa. Ndio hivyo.
Okay, na akikuandikia mtu mwingine inaweza kukosti kiasi gani?
Okay. Kakadeo, naona kama una kitu cha kuongea. Nini?
Akikuandikia mtu mwingine ina kosti kiasi gani kwa hukuandika mwenyewe?
Hizo gharama sasa ni za mtu ambaye anakuandikia, ambaye sasa ndo atakwambia mimi gharama zangu za kuandika ndio hizi hapa, na mtakubaliana sasa kutokea kwenye hapo, ambapo kila pia anayeandika hivyo unakuta na gharama zake. Kuna wengine wapo kwenye mamilioni na kuna wengine wapo kwenye malaki. Kwa hiyo itategemea ni nani anakuandikia hicho kitabu.
Okay. Asante. Mwisho nilikuwa naomba somo la leo uturushie hiyo audio kwa sababu hapo katikati tumekosa. Mwanzo tulikosa, wengine tulijiunga katikati. Tafadhali.
Okay, sawa. Baadaye itakuwepo humu humu kwenye kundi letu hili, baadaye itakuwepo, kila mmoja ataweza kuaccess, na hata hizo nyingine zitakazokuwa zinafuata huko baadaye, kila mtu atakuwa anaweza kuzipata humu humu. Okay, mwingine mwenye cha kuongeza, Kakadeo, naona kama una kitu cha kuongeza, karibu.
Asante sana, habari za jioni. Nipende kupongeza tu GODIUS kwa hii ulio.
Habari zetu ni nzuri kabisa.
Sawa, asante. Napenda kukupongeza kwa hatua hii ya kuanzisha kundi na kuandaa mjadala huu kwa njia ya sauti. Nipende tu kuongezea hapo kwa furahia. Unajua watu wengi wanakuwa wanatafutaga sana sababu, yaani gharama kubwa ya kuandika kitabu ni nidhamu.
Nidhamu ya kukaa chini na kuandika, nidhamu ya kujifunza. Haya mengine yote ni vitu vya ziada sana, ni vitu vya ziada sana. Yaani kikubwa ni wewe tu nidhamu yako ya kuandika, na kuna mtu anayesema kwamba anakosa muda wa kuandika. Hamna mtu anayekosa muda wa kuandika, ila mtu hajaamua kukaa chini na kuandika. Kwa mfano, hakuna mtu ambaye anakosa muda wa kupiga mswaki, kwenda chooni. Yaani kikubwa tu ni watu wanatafuta sababu, na hizo sababu mojawapo kubwa ni uvivu. Ila kama kweli, kama kitu unakitaka kweli, huwezi ukawa na sababu kwamba eti mimi sina muda wa kuandika kitabu, naweza tu kuongea. Kama unaweza kuongea, kwa nini unashindwa kuandika? Kwa sababu kile unachokiongea ndicho unachokiandika katika mfumo wa maandishi. Kwa hiyo ni sababu tu ambazo tunapaswa tuziepuke na tuweze kuchukua hatua moja kwa moja ya kuandika. Asante.
Okay, nashukuru sana kwa pongezi zako, nimezipokea na nashukuru sana kwa hiyo nyongeza kubwa sana ambayo umeongeza kuhusu nidhamu. Bila nidhamu utakuta unaanza kitabu unaishia njiani, na unaweza kukuta una mawazo mengi sana ya vitabu. Wewe unapata kila mara unapata wazo jipya, kila mara unapata wazo jipya, lakini sasa kwa sababu unakosa nidhamu ya kuandikia, utakuta kwamba kila wazo unalolipata huwezi kuliandikia mpaka mwisho na kuweza kulikamilisha kwa sababu ya kukosa nidhamu. Kwa hiyo pia nashukuru sana kwa hiki kitu muhimu sana ambacho umeweza kuongezea. Tumebakiwa na dakika 8 kwa watu wengine ambao wanaweza kuchangia mada. Kila mtu ambaye nilikuwa nimemute unmuted, kwa hiyo anaweza akatoa hoja. Kwa hiyo yeyote yule ambaye angependa kuongea tunamkaribisha ili aweze kutoa hoja.
Mimi na
Halo.
Jegi, karibu.
swali.
Naam.
Jegi karibu. Jegi Basu karibu.
Mi kwa upande wangu niliandika kitabu changu cha kwanza.
Ndiyo.
Halo.
Ndiyo, tunakupata, endelea.
Sauti iko chini sana. Jinsi nilivyoandika mimi wala sikusumbuka sana. Kwa hiyo nilichofanya niliamua kuandika mimi mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kwa sababu sikuwa na hela za
Jegi, naona umepotea. Umesha ukua lakini hatujaweza kusikia vizuri.
Halo.
Kama baadaye utaweza kurudi uweze kumalizia mada yako vizuri, hatujaweza kusikia vizuri. Mwalimu Hamisi, karibu.
Nashukuru kwa nafasi tena. Nina swali moja kwa uzoefu wako wewe, labda na wengine ambao wameshaandika, mimi ningependa kujua nini sababu inawapelekea watu kuandika vitabu? Nini hasa inasukuma watu kusema kwamba sasa nataka kuandika kitabu? Swali ni hilo, asante.
Okay, sawa. Niliwahi kuandika makala yenye kwa kina sana yenye vitu 18, yani sababu 18 kwa nini tunaandika kitabu. Baadaye nitaomba nitume hii, nitaituma kwenye group la WhatsApp na hata hapa Telegram ili kila mmoja aweze kuisoma. Kuna sababu 18 sana za msingi ambazo kwa nini hasa tunaandika vitabu. Niliandika hii makala siku moja baada ya kuna mtu alinifuata inbox akaniuliza, akaniandikia tu ujumbe akisema kila kitu kilishaandikwa. Kwa hiyo maana yake hamna tena haja ya kuandika, kila kitu kilishaandikwa. Kwa hiyo ikabidi ni kumdadavulia na kumueleza kiundani kwamba kwa nini tutahitaji, kwa nini watu wanaandika vitabu na kwa nini bado tunaendelea kuandika vitabu na kwa nini wewe utapaswa kuandika kitabu chako. Nikampa sababu 18 za kufanya hivyo. Mojawapo ya sababu ni kwamba ni kwa ajili ya ukumbusho wa siku zinazokuja. Sisi tupo hapa duniani kwa siku chache, lakini maandishi yetu yatakuwepo kwa siku nyingi zinazokuja. Kwa hiyo kuna watu, kuna watoto wako, kuna wajukuu zako, kuna watu ambao hata pengine sio ndugu au sio watu wa karibu, lakini baadaye watakuja kunufaika na kile kitu ambacho unakijua. Na kitu kingine kwamba wewe kuna kitu ambacho unakijua ambacho pengine watu wengine hawajui. Hebu fikiria labda pengine wewe una uzoefu au una ujuzi katika kitu fulani ambao huo ujuzi unaweza ukawa na manufaa kwa watu wengine pia. Kuna watu wengine pia wangependa kujua kiundani huo ujuzi. Kwa hiyo utahitaji kuandika kitabu ili wale wanaohitaji kujua kuhusu ule ujuzi waweze kujifunza kutoka kwako. Sababu nyingine ni kwamba wewe umezaliwa katika mazingira tofauti, yaani historia yako kiufupi ni ya tofauti. Hebu fikiria tangu unazaliwa, unakuwa mpaka sasa hivi. Watu napenda kutolea tu mfano mzuri. Kwa mfano, hebu kwa mfano tuchukulie kwa mfano mapishi ya nyumbani kwenu. Wewe unataka kuniambia mapishi ya nyumbani kwenu, jinsi mama alivyokuwa akipika chakula au bibi alivyokuwa akipika chakula ni sawa na mapishi ambayo bibi yangu na mama yangu walikuwa wanafanya? Walau kuna vitu fulani ambavyo ni vya tofauti ambavyo wewe pia unaweza ukaviandikia. Kwa hiyo maana yake pale pia una kitu cha kuandika. Hebu fikiria, wewe unapenda tu kutania watu kwamba jinsi ulivyokuwa unapenda kuiba maembe. Hicho ni kitu ambacho kinaweza kikawa chenye manufaa sana kwa watu, yaani watu wakajua, wakapata kujifunza kitu kutoka kwako. Hata kama sio nani moja kwa moja kwamba labda utakuwa kinawapa ujuzi fulani, lakini walau watapata kitu fulani cha kujifunza kutoka kwako. Na kuna sababu nyingi sana ambazo kwa sasa hivi siwezi kuzitaja zote. Baadaye nitawatumia makala yenye vitu 18 kuhusu kwa nini tunaandika vitabu. Labda kitu cha mwisho tu kwa sasa hivi, sababu ya mwisho kwa nini tunaandika vitabu ni kwamba mambo yanabadilika. Hebu fikiria kwa mfano kitabu kilichoandikwa kuhusu kompyuta mwaka 1999. Alafu tangu hapo baada ya mwaka 1999 kisiandikwe kitabu kingine chochote kile kuhusu kompyuta, hicho hicho tu cha 1999. Lakini mabadiliko yaendelee kutokea kwenye ulimwengu wa kompyuta. Hivi kitabu cha 99 kuhusu kompyuta katika mwaka huu 2021 itakuwa kina manufaa kweli katika masuala mazima ya utumiaji wa kompyuta? Bila shaka walau kina vitu vingi ambavyo yani vitakuwa vinapungua, kwa sababu kompyuta sasa hivi zimebadilika sana. Tuchukua mwaka 99 au hata tukizungumzia mtandao, kitabu kinachozungumzia mtandao mwaka 99 na kitabu kinachozungumzia mtandao mwaka 2021, cha 2021 kina vitu vingi sana, kuna mabadiliko mengi yametokea. Kwa hiyo hicho kitu kinatusukuma pia tuandike vitabu, au hata kwenye sekta ya afya. Hebu chukulia kitabu kilichoandikwa kuhusu kansa mwaka 99 na kitabu kinachoandikwa mwaka 2020 kuhusu kansa. Kuna mabadiliko mengi sana, kuna tafiti nyingi sana zimetokea. Kwa hiyo ni sababu nyingine inayotufanya tuweze kuandika vitabu. Zipo sababu nyingi sana za kwa nini tuandika vitabu. Baadaye nitawashirikisha link ili tuweze kila mtu aweze kujisomea sababu hizo 18 kwa nini tuandika vitabu, na pengine kama mtu utakuwa na ya ziada unaweza ukaongezea hapo katika hizo sababu 18 ambazo nilishaandika. Ya, muda wetu naona unafika, lakini naona kuna baadhi ya watu hawajachangia. Nikaribishe watu wawili au watatu wa mwisho waweze kuchangia mada ili baada hapo tuweze kufunga mjadala wetu, na kuanzia kesho tutapata pia mada ambayo tutajadili juma linalofuata. Mwingine mwenye cha kushirikisha? Sasa naona kama una kitu kushirikisha tena.
Halo?
Ndio.
Kuna swali moja ningependa kuuliza. Kuna swali moja ningependa kuuliza, sasa sijui kama itakuwa liko nje ya mada hii, kwamba ni kwa nini vitabu vya Halo?
Ndio.
Okay. Ni kwa nini vitabu vyetu hivi,
Katika naona hatukupati vizuri.
nilikuwa nauliza kwamba ni kwa nini vitabu vyetu hivi vya Kitanzania na waandishi wetu wa Kitanzania inakuwa ni ngumu sana katika kupenya kwenye soko la kimataifa tofauti na wenzetu wa nje. Mfano labda Robert Kiyosaki, Rich Dad Poor Dad, kitabu chake kinajulikana worldwide. Sasa kwa upande wa vitabu vyetu, kwa nini inakuwa ngumu kupenya katika soko la international?
Okay, vizuri kwa swali hilo, na pengine mojawapo ya hoja kuhusu hili ni kwamba mazingira na utaratibu hasa ambao tulionao. Kuzingatia tupo katika jamii ambayo si ya wasomaji sana, yani wasomaji katika mazingira yetu sio wengi, lakini pia hatujaweka ile mifumo ya kutusaidia katika kubrandi vile vitabu vyetu. Ndio maana kwa mfano unakuta mwandishi kama mwandishi anapambana mwenyewe, na hata kama amechapisha kitabu chake kupitia makampuni hiyo ambayo nimesema ni traditional way, bado ni namna ambayo unakuta kila taasisi inakuwa inapambana kivyake. Lakini kwa wenzetu utakuta labda kuna mfumo mzuri zaidi ambapo kwa mfano utakuta kuna sehemu fulani wana recognize hata vitabu, kwa mfano majarida au magazeti mbalimbali ambapo wana discuss vitabu. Sisi tuna magazeti na majarida mbalimbali, lakini unakuta hata ule uhamasishaji wa usomaji wa vitabu unakuwa sio mwingi. Utakuta zaidi labda sports, masuala ya michezo, na ndio watu kabisa, mtu ananunua gazeti afuatilie masuala ya michezo, lakini sio vitabu. Lakini ukiangalia tumejengewa mentality mbaya sana, tumejengewa mentality mbaya sana kwamba ukitaka kumficha Mwafrika kitu kiandike katika kitabu. Ni hiki kitu nimekuwa nikiona watu wengi sana wakijadili kwamba sisi ni Waafrika bwana, hatuwezi kusoma vitabu, sisi ni Waafrika bwana, hatuwezi kusoma vitabu. Sasa hiyo mentality unakuta pia inasababisha watu wengi wasijenge ule utaratibu wa kusoma vitabu, na hivyo kufanya pia soko la vitabu kuwa sio zuri sana. Na kitu kingine unakuta kwamba pengine wewe hapo umesoma kitabu lakini haupo tayari pia kutoa hata mrejesho au hata kuambia baadhi ya watu, bwana, kuna kitabu fulani kuhusu hiki kitu, kuna kitabu fulani kuhusu kutoka kwa mwandishi fulani. Kwa hiyo utakuta sasa hicho kitabu wewe umekisoma, hata kwa mwandishi mwenyewe pengine hujatoa mrejesho kama kuna labda kitu cha kuongeza au cha kubadilisha, kwa sababu wewe ni msomaji na mwandishi alikuwa anakulenga wewe. Kwa hiyo bila shaka utakuwa na hoja za kuweza kuongeza au za kuweza kuona kwamba mwandishi ameendaje, kumpongeza pale ambapo amefanya vizuri, au kumwambia mwandishi, mwandishi, mimi kitabu chako nilitarajia 1 2 3. Sasa kutokana na hiyo moja katika kuboresha kitabu chake. Hizo ni baadhi ya sababu, na pengine hiyo inaweza kuwa mada nzuri sana ya watu kujadili, kwa sababu kila mtu anaweza kuwa na hoja mbalimbali, lakini kwa sababu kwa leo muda hautaturuhusu, sitapenda nifungue tuingie ndani zaidi kuhusu hiyo mada. Kwa leo tu nitapenda walau, nadhani hiyo vitakuwa vinatosha. Naona kwa Farhia niona ulikuwa na kitu cha kuongea.
Mimi nimemaliza, isipokuwa nataka kuongeza tu sababu nyingine za kwamba sisi vitabu hatuendi mbali ni kwa sababu zamani tulikuwa tunasoma vitabu, nakumbuka vya Willy Gamba, sijui vitabu vya nini, tulikuwa tunajisomea na vingine tunasoma skuli na vingine tunafanyia mitihani kwenye somo la Kiswahili. Lakini sasa hivi kwa sababu ya TV, kwa sababu ya kompyuta, kwa sababu nyingine, watu wameacha ile kusoma vitabu, wanaona vitu vya kuangalia, kuvisualize inakuwa ni vizuri zaidi kuliko kusoma vitabu. Kwa hiyo Watanzania tumefeli katika mambo ya usomaji vitabu, tumekuzwa katika ile hali ya kwamba hatusomi vitabu. Sasa kumbadilisha mtu inakuwa kidogo ni shida.
Okay, sawa. Nadhani hii ni moja ya mada ambayo nimeandika pembeni ili siku za mbeleni tuje tuijadili, na hapa hiyo siku itabidi tualike wataalamu mbalimbali, watu mbalimbali, ili tuweze kushirikiana katika hili, tuweze kujadili kwa kina kwa nini vitabu vya Kitanzania au vya Kiafrika vinapata shida sana kupenya katika soko la dunia na kuweza kutambulika. Ukifuatilia sana utagundua kwamba kuna vitabu vichache sana vimeweza kupenya, lakini vingi sana utakuta tunavifahamu katika mazingira yetu. Na kuna waandishi wengi wazuri utakuta wa Kiafrika, tunasoma vitabu vyao vizuri sana, lakini havijaweza kupenya katika mazingira nje ya hapo. Pengine hii nadhani siku za mbeleni huko tunaweza tukaifanya mada ambapo watu mbalimbali wanaweza wakashiriki katika kuchangia mada kuhusu kwa nini hasa inakuwa hivyo. Mimi ni washukuru sana wote ambao mmeweza kushiriki katika mjadala wa leo. Naomba tu nitoe nafasi moja ya mwisho, mtu mmoja wa mwisho ambaye yupo ambaye anaweza kuchangia mada. Anaweza kuchangia Kama kuna mtu mmoja wa mwisho ambaye angependa kuchangia kuhusu kitu ambacho tumekijadili sasa hivi, la sivyo nafunga sasa hivi.
Hello.
Karibu.
Naam, bahati mbaya ni nani, mtandao uliyumba kwa nikapotea hewani.
Ndio.
Na niwasisitize ndugu zangu kwamba uandishi wa vitabu inawezekana kabisa, kwa sababu mimi njia niliyotumia niliamua kwamba ndani ya mwezi mmoja niandike kitabu changu, afu mwezi unaofuata, yani mwezi unaofuata nifanye hiyo editing na kupublish. Kwa hiyo ndani ya miezi miwili kitabu changu kilikuwa kimeshatoka tayari, lakini hiyo ilikuwa baada ya kadhaa, yani vitabu kama 30 40 hivi, yani nifanya za kutosha. Kwa hiyo kilichofuata ilikuwa ni kuandika tu.
Okay, shukrani sana kwa ushuhuda huo.
Asante.
Je, inatuonyesha kwamba unaweza kitabu walau ukijiwekea muda au ndani ya muda fulani unaweza ukaandika kitabu chako na ukaweza kukamilisha. Nichukue nafasi hii kumshukuru kila mmoja ambaye ameweza kushiriki katika live ya leo ambapo tumezungumzia kuhusu hatua za kufuata katika uandishi wa vitabu. Tumekuwa na watu mbalimbali ambao wameweza kushiriki katika live hii. Nashukuru sana kwa wote ambao mmeweza kutoa maoni na hata ambao hamjaweza kuongea chochote, lakini uwepo wenu hapa umekuwa wenye manufaa makubwa sana. Kwa ambao mmeshiriki kwenye hii au kwa yote yule ambaye ataisikiliza hii baadaye na angependa kupata kitabu changu kuhusu kinachozungumzia uandishi, jinsi ya kuwa mwandishi mbobevu ndani ya siku 30, lakini pia kuna ripoti kuhusu uandishi ambayo nimeandika inayozungumzia hatua 15 za kufuata kama ungependa kuandika kwenye magazeti, ni hasa magazeti ya Kitanzania. Kama ungependa kupata hivyo vyote viwili, natoa ofa ya kuipata kwa shilingi 6,000, vyote viwili kuipata kwa 6,000 badala ya 8,000. Kwa hiyo yeyote yule ambaye atakuwa tayari atatuma 6,000 kupitia namba yangu ambayo hii hapo ya Voda, au atakuja inbox atanifuata, nitampa maelekezo ya kupata vitabu. Ni soft copy na nitawatumia. Hii recording itakuwepo kwenye group kwa mtu yeyote kuweza kusikiliza muda wowote na kuweza kufanya marejeo kuanzia mwanzo, hasa kwa wale ambao wamekuja baadaye wakiwa wamechelewa. Na kuanzia kesho muda wowote tutapata mada tutakayojadili juma linalofuata. Walau kila juma tutakuwa mara moja, tutajitahidi walau hata mara moja tu kwa kila juma kupata muda kama huu kuweza kujadili mada kiundani zaidi, na baadaye tutakuwa na waandishi mbalimbali ambao tayari wameandika vitabu. Kwa mfano kama Jegi hapa ameweza kushirikisha safari yake ya kuandika kitabu ndani ya siku 30, lakini baada ya kuwa ameandika vitabu kadhaa huko nyuma. Kwa hiyo pengine hata huko mbeleni tunaweza tukamwalika hapa tukaongea naye